Uwandani, tunasema hivyo.
Wakila teuzi rasmi, sawa eh?
Mhm.
Wakati mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina akiteuliwa kama ambavyo umesikia rasmi kabisa kuwania nafasi hiyo, chama hicho kimelikataa bwana lile gari jipya kabisa aina ya Toyota Land Cruiser GX VXR
Mm. Ambalo walikuwa wanapewa na tume.
ndio.
Mhm.
Sasa wamelikataa kwa ajili ya kampeni za urais, na chama cha ACT chenyewe kimetoa ufafanuzi kwa nini pengine kimelikataa lile gari.
Nimekataa. Mm.
Asante sana. Kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi nitajibu hili moja tu la gari, na nitajibu mimi kwa sababu mimi ndio niliolicommunicate kwa tume, na nimefanya hivyo kwa niaba ya kamati ya uongozi ya chama taifa. Kwa nini tumekataa gari? Sababu zilizotolewa za wagombea kupewa gari kama ambavyo tume imenukuliwa ikisema ni kwa sababu wanataka kuweka level playing field kwenye uchaguzi. Tunapozungumza level playing field ya wagombea na vyama kwenye uchaguzi, kipimo chake haiwezi kupewa gari la kifahari wakati wa Tanzania wanakufa njaa. Kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari wakati tayari watu wametakatisha fedha, wamemobilize bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi wakati kuna vyama havina hata 100. Tunaposema level playing field haiwezi kuwa gari wakati tunaweza kwenda uchaguzi, kuna vyama wagombea wao wameenguliwa, wengine wagombea wao hawajaguswa, wote wamepitishwa. Hiyo haiwezi kuwa level playing field. Kwa hiyo tumekataa kwa sababu hiyo iliyotolewa kwamba gari kama gari, kupewa gari ni kwa sababu tume inataka kuweka level playing field kwa wagombea, basi kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari. Kipimo cha level playing field ni wagombea wote kupewa fursa sawa, fursa sawa kwenye media kwa ajili ya kutangaza sera zao. Tunapozungumza hivi sasa.
Hizo ndizo sababu zao kwa nini hawakutaka hiyo ndinga, shangingi, muhemo, gari.
Ndio.
Sababu zao ni hizo kwa mantiki ya ACT Wazalendo, kwa mujibu wa mwanasheria wao bila shaka.
Ndio, ni mwanasheria wao huyo.
Yes, kwamba wao hawezi kwenda kwenye kuchukua gari kwa sababu eti ya kurahisisha masuala ya uchaguzi, ili hali kuna baadhi ya vyama wagombea wao wameenguliwa, lakini kuna vyama ambavyo wagombea hawajaguswa hata kuweza kuenguliwa na vitu kama hivyo. Lakini pia hawezi kwenda kuchukua gari ili hali kuna vyama ambavyo Watanzania kwanza hali zao sio fresh na wataka wakatetee Mtanzania huyu, alafu nampa gari ambalo ni la kifahari kwa ajili ya kuweza kufanyia kampeni. Hiyo ni kwa mujibu wa ACT Wazalendo. Kwa gari wamelikataa wa kwao wao kwa mtazamo wao na muktadha ambao walikuwa nao.
Hiyo ya kwao.
Kwa hiyo wanajiweza wenyewe kufika na mgombea wao mahali popote pale.
Wao kwa mantiki hiyo wanajiweza. Wanajiweza.
Bila kuwa na hiyo gari ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Tume iliona katika jicho la namna hiyo ambayo wamezungumza, lakini wao kama chama cha ACT Wazalendo wameona katika jicho lingine ambalo wamezungumza, na mwenyekiti wa tume akasema kama wao wameona hivyo na wao nia yao ilikuwa ni kuweka huo usawa sawa.
Ndiyo. Ndiyo. Kwamba wanao uwezo wa kuweza kuwafikia tu Watanzania hao. Ni sawa.
Ewa.
Haikatazwi kwa sababu hakuna mahali ambapo kifungu kinalazimisha. Ila wao tume tu safari waliamua kuona bwana, hebu tuweze kurahisisha angalau kwa ngazi ya juu wagombea wa vyama tuwape basi magari pia kuweza kuwasaidia kufika kwa wananchi.
Ndio. Bwana mgombea urais mwenyewe sasa Luhaga Joelson Mpina, yeye amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana ya INEC imetenda haki ya kumteua yeye na mgombea mwenza Bi Fatma Freji kupeperusha bendera ya chama chao.
Johnson.
Nataka tuseme kifupi sana baada ya kuwa tumetoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kuwa tumeteuliwa rasmi kugombea sasa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachotaka kusema kwa kifupi ni kwamba uteuzi kwa tume umekamilika, na sisi tunaishukuru tume kwa kutenda haki hiyo ambayo tayari uteuzi umekwisha fanyika, na sasa safu ya vijana wa kutoka chama cha ACT Wazalendo imekamilika. Kwa maana ya Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amekwisha teuliwa, wana ACT Wazalendo, lakini pamoja na wapenda maendeleo, wapenda mabadiliko wote tunawatakia kila laheri huko. Lakini pia safu kama nilivyosema huku, kwa sababu ya nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya makamu wa rais zilipingwa, na leo uteuzi umefanyika. Walisema hatutakuwemo kwenye ballot paper, Walisema hatutakuwemo kwenye sanduku la kura. Sasa tumekuwemo. Sasa tumekuwemo kwenye ballot paper na kampeni zitaanza immediately. Kampeni zitaanza mara moja kwa ajili sasa ya kuhakikisha kwamba leo tunaingia kwenye uchaguzi zikiwa zimepita siku 15. Manake vyama vingine na wagombea wa vyama vingine leo wana siku 15 wakiwemo kwenye kampeni. Wagombea wa ACT Wazalendo wamebakiwa na siku 45 kati ya siku 60 zilizotolewa kwa ajili ya kampeni kwa wagombea wote. Kwa hiyo wagombea wa ACT Wazalendo watafanya kampeni kwa siku 45 tu katika nafasi ya rais na makamu wa rais. Na kwamba pamoja na hayo yote, niliwahi kuambia hapa kwamba nahodha mahiri hafundishwi kwenye maji yaliyotulia, bali anafundishwa kwenye maji ya dhoruba. Na hivyo tunachotaka kusema, hizi siku 45 sisi zinatutosha. Tutakuja, tutatembea kwenye majimbo yote Tanzania bara na Zanzibar, majimbo yote ya uchaguzi 272. Na hivyo hata wale wagombea wetu wa nafasi za ubunge, wagombea wetu wa nafasi za udiwani, ambako kwa nafasi maeneo mengi na wamejitokeza watu wengi karibia majimbo yote, karibia kata zote tumeweka wagombea. Msiwe na mashaka katika hilo. Tunakwenda kufanya kampeni mapema iwezekanavyo, tutazindua kampeni mapema iwezekanavyo na tutaanza mara moja. Hapa katikati kuna swala la ambalo limetajwa kidogo na viongozi kwamba yatatokea matukio hapo ya haraka sana, uzinduzi wa ilani, uzinduzi wa kampeni, haya yote yatafanyika mara moja na baadaye tutaendelea na kampeni kama kawaida.
Umesikia hayo?
Sawa, nimesikia vizuri. Nini sasa wanaelekea kwenda kukifanya, si ndio? Kwenda kufanya matukio ya haraka haraka, kuzindua kampeni haraka iwezekanavyo. Siku 15 wako nyuma.
Ndio.
Tunavyozungumza hiyo ilikuwa ni juzi ile. Lakini hii leo tunavyozungumza bado siku pia zinaendelea kutokomea.
Sasa pamoja na yote haya mwananchi, yote ambayo umeyasikia,
Ndio.
yeye mwenyewe kama mgombea urais na mwenza wake, lakini chama kwa ujumla, baada ya ile tunasema baada ya maamuzi yale ya mahakama, mapingamizi pia yakatokea mengine. Mapingamizi matatu imetokea yanayohusu uteuzi.
Uteuzi wake tena wa Luhaga Mpina ama mwingine huyo huyo?
Sasa pingamizi la kwanza linatokea kwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pingamizi la pili linatoka kwa mgombea urais wa chama cha AAFP.
Mwanasheria mkuu wa serikali, mimi hapo ndo
Lakini la tatu linatoka kwa chama cha NRA. Na mapingamizi yote haya yanadai kwamba Luhaga Mpina amekosa sifa ya kugombea.
Do. Kila mmoja anasema
Amekosa sifa ya kugombea. Kwa hiyo mawili kutokea kwenye vyama vya siasa tofauti.
na sababu wakazieleza.
Cha moja ni chama cha AAFP, lakini chama cha pili naam ni NRA pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali.
Chama cha wakulima kile.
Lakini pamoja na yote hayo yanayoendelea, wote sababu zinalingana tu, ni kukosa sifa, kwa madai ya kukosa sifa ya kugombea ambayo mahakama yenyewe iliona hizo sifa anazo.
Kila mmoja na sababu zake ama ni nini sasa? Kwa nini?
Kwa hiyo pamoja na mapingamizi haya kuwekwa, lakini tayari Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeshakwisha mteua.
No. Kwa hiyo mapingamizi yamepokelewa ama inakuwaje?
Kwa hiyo sasa mapingamizi kama yakienda sehemu yoyote huwa nafikiri labda pengine kwa msajili ama wakakate rufaa mahakama, rufaa kule mahakamani, ulikuwepo wakata rufaa.
Na yanaelekea wapi? Mahakamani. Sababu sikuwa kuna muda wa kukata rufaa pia.
Lakini sasa wakati haya yanaendelea, nafikiri labda kuwe kuna kesi ya msingi ya kusema tuzuie kampeni zake ili tusikilize shauri la msingi. Maana wanaweza wakafanya hivyo.
Ndio.
Inategemea pia nao watakavyo tusema pambana nalo chama cha ACT. Lakini sasa hivi kwa hapo walipofikia, wako barabarani kwa maana ya kuanza kunadi sera zao. Sawa
Ndio.
Bwana, tumwangazie mgombea urais kupitia chama cha Wananchi CUF.
Sawa. Mgombea urais huyo.
Mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF, Gombo Samandito, yeye amesema endapo chama chake kitapewa ridhaa ya kuongoza nchi katika uchaguzi huu mkuu wa Oktoba mwaka huu, kitaboresha sekta ya elimu kwa kuhakikisha elimu itatolewa bure kuanzia ngazi ya awali hadi chuo kikuu, huku mikopo yote ya wanafunzi waliokopa chuo kikuu itafutwa, wale wanaodaiwa daiwa wale watafutiwa madeni yao.
Wakifanikiwa kuweza kuongoza.
Naam.
CUF inasema ikiingia madarakani elimu itatolewa bure katika ngazi kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, na mikopo ya wanafunzi wote waliokopa chuo kikuu itafutwa yote. Hakuna mtu atakayedaiwa mkopo wa chuo kikuu, hiyo ni haki yake. Pia katika swala hili hili sasa hivi kuna ubaguzi katika elimu. Kuna watu wenye vipaji vyao ambao hawajapitia katika ngazi za utaratibu wa elimu. Ukitaka kwenda chuo kikuu sasa hivi utaambiwa lazima uwe umepitia form 6, au kama umepitia form 4 lazima ukaanze na kadiploma kengine ndio uende chuo kikuu. Sisi tutaanzisha na utaratibu mwingine mbadala. Mwenye uwezo wa kupata digrii yake kusomea kitu chochote, hatutaangalia kwamba wewe umepita kwenye mfumo rasmi, tutaangalia uwezo wako, tutakuruhusu kwenda kusoma. Ukifaulu wewe ndio umekwenda hivyo. Lakini pia tunasisitiza katika kila kata lazima tuwe na shule za ufundi. Tuhakikishe kwamba kila mmoja anayekwenda shule kusoma Tanzania anafaulu. Kama hajafaulu A ya hesabu, atakuwa amefaulu A ya kuchekesha. Kama atakuwa hajafaulu kuchekesha, atakuwa amefaulu kukimbia. Kama hajafaulu kukimbia, atakuwa amefaulu hata kuigiza. Kama hajafaulu kuigiza, atafaulu kwa jambo lolote lile analoliweza. Tunataka Watanzania wasome na wakishatoka pale wamefaulu wote. Hakuna cha Tanzania ya wanafunzi ambao hawafaulu, kwa sababu kila mmoja ana kipaji chake na kila mmoja anaweza akafaulu kwa upande wake. Tukija kuzungumzia swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, naamini na najua kwamba mmechoshwa na kukatika katika kwa umeme, na sisi tunasema katika swala hilo tutatumia vyanzo vyetu vyote ambavyo vinaweza kutuletea umeme, ikiwemo uranium iliyoko Tanzania. Tutaichimba na tutatengeneza umeme wa kwetu ambao hatimaye Watanzania tutapata umeme bure bila kulipia chochote, kwa sababu vyanzo vya umeme tunavyo na tutavitumia. Na katika umeme huo huo, sasa hivi CUF tutaanza na swala la service line bure. Yaani TANESCO wakiona umemaliza kujenga nyumba watakuletea nguzo ya umeme pale na watakufungia umeme bila kukutoza pesa yoyote. Hata hiyo shilingi 27,000, sijui 300,000 ya nguzo, 400,000 haitakuwepo. Kwa sababu tukiangalia watu wenzetu wa simu wanakuja kukupa line ya simu ya bure, halafu ukimaliza pale pale wewe mwenyewe unakwenda kununua vocha, unachangia kidogo kwenye ile line uliyoichukua bure. Tunataka na umeme uwe na mfumo huo huo, kwamba sisi TANESCO wakituona tumemaliza kujenga nyumba, wanaikimbilia nyumba kwa miguu yao, iwe kwa magari yao, wanakwenda kuweka umeme. Service line sisi tunaifuta.
Okay.
Bwana
Hayo ndiyo ambayo yatakuwepo kwenye chama cha wananchi CUF.
kakomesha
Komesha sio kidogo. Kwa hiyo mzee, watu wa maji wakiona nyumba yako wanaikimbilia.
watu wa umeme wakiona nyumba yako wanaikimbilia.
Watu wa umeme
Yaani sio upeleke maombi ya kwamba bwana nataka kuingizwa umeme.
Kwa masuala yale ile service ile huduma manini sijui fedha ya huduma hiyo service levy nadhani inaitwa hivyo. Wao kwenye uongozi wao ama kwenye serikali yao mambo hayatakuwepo kwa mwananchi hayo.
Yatakuwa kwenye taasisi.
Chochote utakachohitimu wewe ni wewe, yani utahitimu pia kwenye
Kimbilia. Na kwenye elimu kakomesha hakuna mtu kufeli. Yaani hakuna Mtanzania atakayefeli.
tutakuangalia we nini umekifanya. Ulikuwa na rap, umefaulu kwenye rap.
Tunakulazimisha huko huko ndo mtihani. Ndo mtihani wako ulipo kwenye kurapu. Ulikuwa unacheza ball shuleni, ndo pepa lako litakapopitia huko huko.
Kwa kumbe hizi mambo ya pepa bwana kuja wewe umefeli mambo haya hapana. Kumbe wote huwa tuna perform tu.
Wewe mzee, wewe ndugu yangu Gombo ametisha.
Kupitia CUF. Bwana ndio wakati wake na ni wakati wa kuweza kuzinadi na kuweza pia kuzisikiliza sera za wagombea wetu ambao wanawania kupitia nafasi tofauti tofauti. Kumbuka wewe ni mgombea kwenye ngazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF, akijinasibu na kuweza kueleza pia yale ambayo anatamani kuweza kuyafanya, si ndio? Vyama vinaendelea kwenye safari za pana pale.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi pia kilikuwa nadhani Kigoma pia wikendi hii, kimekita kambi kule na mengi sana yamezungumzwa, masuala ya umeme pia yakaguswa, kufanya miji kuwa eneo la viwanda na biashara.
Kigoma, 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 ndio.
Unajua kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ametaja kuhusiana na viwanda vya kila kwenye kila miji kuwepo kwa viwanda vile. Kwa hiyo pia kila mahali wanapofika wanajinasibu kwa namna ya kipekee kuweza kuona nini ambacho kitafanyika.
Ndio, ndio.
Sawa. Kikubwa ni maisha tu yawe rahisi kwa kila Mtanzania, yaboreshwe.
Alikuwa kule Tabora na chanja mbuga ndugu yetu Samandito.
Alikuwa Tabora akatoa hizi ahadi.
Chanja mbuga kule Tabora kule, hizi ahadi kule Tabora kule.
Ndio. Kwa wanapishana tu.
Lakini hizi ukiziangalia yani zimegusa nchi nzima. Masuala ya elimu, masuala ya afya, alikuwa anatembea jumla jumla.
Ndio, yeye alikuwa anaenda jumla. Kwenye ilani ipo.
Yes, alikuwa anatembea jumla jumla.
Na yes, unajua ipo kwenye ngazi ya juu zaidi.
Ndio.
Sasa wenyewe wakishuka kwenye uongozi wake, wale watakao pata idhini kama watapata nafasi ya kuweza kuchaguliwa na wananchi, wale wabunge wake, madiwani wake, ndio watakuwa wanaenda kutekeleza kwenye maeneo yale kutokea ngazi ya juu.
Ila ikitokea hiki alichokizungumza mara Watanzania wamemwamini kwenye hiki alichokizungumza, hakuna kufeli shuleni. Ukijenga nyumba TANESCO naikimbilia. Ah bwana.
Boss vipi, umefikia wapi? Boss, mimi nipo kwenye lenta hapa mzee, mzigo wao hapa watu mapema sana.
Watu wa maji wako wapi? Hawa hapa. Watu wamekimbilia nyumba tayari hapa.
Jambo la kheri mno. Sawa eh?
Wanapoa.
Tuhitimishe hivyo kifurushi cha asubuhi. Kikubwa, endelea kwenda kwenye mikutano tu ya kampeni uweze kuhudhuria, lakini pia sikiliza vyombo vya habari uweze kufahamu nini ambacho wanajinasibu wagombea hawa na namna ambavyo pia unaweza ukachuja na kuweza kuona, je, hizi ahadi zinatekelezeka? Hilo ndio swali pekee ambalo unaweza ukajiuliza. Kwa huyu anachokizungumza, utekelezaji upo kweli na tunaenda kuboreshewa yale ambayo tunahitaji Watanzania tukaweze kufanyiwa? 0739103300. Mama Catherine kutoka maeneo ya Chang'ombe anasema Watanzania tufanye kazi, viongozi wanatetea maslahi ya nchi na sio ya mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania tuchape kazi.
Tufanye kazi.
Mwingine ameandika, anaitwa Amos Mgoa wa Msamalo, anasema Mheshimiwa Luhaga Mpina, mahakama ilimwamuru kurudisha fomu tena, imekuwaje? Anamhofia Mheshimiwa Mpina, amhofia au ama wanamwogopa kwa lipi? Mbona mapingamizi yamekuwa ni mengi, au sio raia wa Tanzania? Na shauri wamwache tu, wananchi wataamua katika kura. Mtazamo wake pia kwamba bwana Luhaga Mpina wamwache tu endelee na mchakato, wananchi wao wataamua katika lile sanduku. Wa Kenya wanaita debeni.
Ndio.
Mnamo Oktoba 29 ndipo maamuzi yote yataenda kufanyika. 0739 103 300. Hii ni roundabout ya CFM hadi saa 4 kamili asubuhi. Mimi naitwa Samuel Andrew, yuko hapa Emmanuel Mabarwe, bila kusahau pia kwenye video pamoja na posti mbalimbali pia huko kwenye mitandao yetu ya kijamii yupo director Chata pia hapo.